Leo hii nimesimama hapa si kama mimi niliyealikwa, bali mlimwalika Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ili aje kuwa mgeni rasmi. Lakini kama ilivyo bahati kwangu, amepata dharura. Amepata dharura. Sasa ningewaona wapi kama angekuja? Ningekuwa huko na hangaika na kueleza tuliyoyafanya kwa miaka 5. Lakini nimekuja ili nifunge kwa niaba yake. Na kwa sababu mkutano huu ni wa tathmini na ufuatiliaji, ni muhimu sana kufanya tathmini ndogo ya hotuba tulizozisema huko nyuma. Vinginevyo mtakuja hapa utasema hotuba ile ile uliyoisema mwaka jana na mwaka huu kwenye mkutano wa tathmini na ufuatiliaji. Tathmini na ufuatiliaji lazima ianze kwenye hotuba yako uliyoitoa mwaka wa jana. Na kwa hiyo na mimi nimetake stock ya yale niliyoyaelekeza mwaka jana. Je, yamefanyiwa kazi? Nilitoa maelekezo 10. Nafurahi kusema kuwa 78% ya hayo yote yamefanyiwa kazi, na nawashukuru sana kwa hatua hiyo. Naomba niwaletee salamu nyingi sana kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kama mlivyoona yuko kwenye kampeni leo, anamalizia Tabora, anaendelea Kigoma. Mheshimiwa Rais anawashukuru sana wataalamu wote na anawapongeza kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya kuwawezesha Watanzania kushiriki katika shughuli za ufuatiliaji, tathmini na kujifunza. Ninyi tunawategemea. Mtakuwa watu ambao mnatenda haki kwa kutuonyesha udhaifu tulionao, kwa sababu mambo mengi tunayoyaona udhaifu ndani ya serikali yalipaswa kuonekana jana kupitia tathmini zenu, ili mbinu ya kutatua changamoto ifanyike kabla tatizo hilo halijawa kubwa. Kwani nani hajui kuwa katika ujenzi wa mji kama wa Mwanza watu wanaongezeka, makazi yanaongezeka? Manake makazi yakiongezeka kuna vitu vitahitajika. Kwa hiyo mtu yeyote anayefanya tathmini atamwambia mkubwa wake wa kazi, bwana mipango, kwa tathmini yangu ninaona ongezeko la watu hawa wanaojenga, achana na bajeti hii, kwa sababu baada ya mwaka mmoja mahitaji yatakuwa haya. Huyo mtu wa tathmini hawezi kupendwa, kwa sababu watu wengi wangependa kufanya business as usual. Kwa hiyo tembeni kifua mbele. Mheshimiwa Rais ameanzisha kitengo hiki, msijione duni. Na mimi kama mmoja wa viongozi wa nchi hii ninaamini na nina subscribe kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kuwa na matokeo bila tathmini. Mtu yeyote asiyetathmini kazi yake atakuwa mtu wa kuduaa wakati wote, kwa sababu atakuwa mtu wa kushangazwa. Kwa nini? Kila kinachotokea hakukiona kabla. Mtu anayefanya tathmini na ufuatiliaji, hata kama kuna madhara yatatokea, yatatokea kwa kiwango kidogo sana. Kwa nini? Kwa sababu mbinu ya kukabiliana na changamoto hiyo aliiona jana na tayari ana majibu mkononi. Serikalini ni lazima tu adopt mfumo wa kufanya tathmini, tena bila kuhurumiana. Akitokea mtu yoyote anataka kufanya hili jambo kuwa la kawaida, huyo sasa tushughulike naye. Kwa nini tunapenda kuambiwa habari njema tu? Ni kwa sababu tunafikiri hizo zinatusaidia. Lakini muhimu ni kujua ukweli ili huo ukweli ufanyie kazi mapema. Na ni matumaini yangu kwamba mtakwenda kuishi kauli mbiu yenu ya mwaka huu kwamba kuimarisha uwezo wa ufuatiliaji, tathmini kwa jamii ili kuwezesha utendaji bora na maendeleo endelevu. Mkilifanya hili, basi mwaka 2026 tutakapokuwa tunakuja, tutakuja tunasema mambo mazuri zaidi. Kwa heshima na unyenyekevu na kwa niaba ya Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, natamka kuwa kongamano la 4 la kitaifa la ufuatiliaji na tathmini nimelifunga rasmi leo tarehe 12 Septemba 2025 hapa Mwanza. Asanteni kwa kunisikiliza na asanteni tena kwa kongamano zuri hili, na Mungu awabariki sana.
Kujitathmini ni maisha, twende tukaishi. Vile vile kuna usemi usemao, usipoziba ufa utajenga ukuta. Hivyo niwaelezeni ndugu washiriki kuwa ufuatiliaji ndio njia pekee ya kutuwezesha kutambua ufa uliopo na kutuwezesha kuziba ufa huo kabla ya kujenga ukuta kwa gharama kubwa zaidi. Ni kweli kuwa kazi ya ufuatiliaji na tathmini ni gharama, ila kutokutekeleza kazi hizi ni gharama zaidi kwa taasisi na nchi kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kukufahamisha kwamba maelezo ambayo viongozi wetu wakuu mmekuwa mkiyatoa kupitia makongamano yaliyopita yameendelea kutekelezwa kwa kiwango kikubwa. Tumeshuhudia hatua za kuandaa miongozo mbalimbali ya kitaifa na ufuatiliaji na tathmini. Tumeshuhudia uanzishwaji wa vitengo vya ufuatiliaji na tathmini katika wizara, mikoa, mamlaka za serikali za mitaa na taasisi zingine mbalimbali za umma nchini. Vile vile, kwa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, sasa taarifa jumuishi za utendaji wa serikali zikiandaliwa ikiwemo pamoja na kujengea uwezo wataalamu wetu. Serikali ipo katika hatua za mwisho za uandaaji wa kada ya maafisa ufuatiliaji na tathmini ambao wataongeza hamasa na ari ya kutumikia umma kwa uadilifu mkubwa. Aidha, mchakato wa uandaaji wa sera unaendelea na wadau mbalimbali wataendelea kushirikishwa. Hatua hizi ni kielelezo cha dhamira ya serikali ya kuhakikisha kazi hii inakuwa ni endelevu na yenye matokeo chanya.
Kongamano hili ni sehemu ya uhamasishaji wa masuala ya ufuatiliaji na tathmini ya afua mbalimbali za maendeleo ili kujenga utamaduni wa utendaji na uwajibikaji katika kutekeleza shughuli za serikali. Mwaka huu kwenye kongamano hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kupata washiriki zaidi ya 1200. Hivyo kongamano limehusisha washiriki kutoka nyanja mbalimbali zikiwemo serikali kuu, mamlaka za serikali za mitaa, taasisi binafsi, mashirika ya kimataifa pamoja na viongozi na wataalamu wa ndani na nje ya nchi. Kwetu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaona haya kuwa ni mafanikio ya kipekee au kongamano hili kuwa ni fursa ya kipekee ya kubadilishana uzoefu na kuongeza ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika eneo hili la ufuatiliaji na tathmini. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika siku ya tatu ya kongamano hili washiriki wamepata uelewa. Katika siku tatu za kongamano hili washiriki wamepata uelewa wa kubadilishana uzoefu katika masuala mbalimbali ya ufuatiliaji na tathmini yaliyofanyika kwa kupitia uwasilishaji wa mada mbalimbali, lakini pia kulikuwa na mijadala ya kitaalamu, mafunzo mahususi, lakini pia kulikuwa na maonesho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafurahi sana kwamba wewe kiongozi wetu una dhamira ya dhati katika kuimarisha eneo hili la ufuatiliaji na tathmini. Dhamira hii umeionyesha kupitia maelekezo ambayo umekuwa ukitupatia mara kwa mara sisi tulio chini ya ofisi yako, lakini na mengine kwa taifa zima, ambayo yametujenga na kutusaidia kuimarisha tasnia hii. Tunakuahidi kuwa tutaendelea kuzingatia na kutekeleza maelekezo yako.